Kwa hiyo msijiulize maswali, ni kwamba tunaenda kumpokea ndugu yetu Koffi Olomide Mopao Mokonzi. Kwa hiyo wanapokuwa hivi wengi, tunataka tujaribu kuuliza maswali machache tu, watuambie wamejipangaje pale ambapo wanajiandaa kumpokea Koffi Olomide. President wa CCT akiwa pamoja na watu wake wakimsubiria Koffi Olomide Mopao Mokonzi. Deuxième vice-président wa Jumuiya ya Wakongo waishio Tanzania, unaongelea nini kuhusu ujio wa Koffi Olomide? Kwa sababu tumesikia kwamba na nyinyi pia mko nyuma na nyinyi pia mmemleta. Kwa hiyo tuambie kwanza kitu gani kiko nyuma hapo?
Nashukuru sana. Tunayo furaha kubwa sana. Kwanza mimi ni deuxième vice president wa Jumuiya ya Wakongo waishi Tanzania. Nayo furaha kubwa sana kwa kumpokea ndugu yetu Koffi Olomide. Ni mwanamuziki mkongwe ambaye tumeona kwamba ni vizuri kabisa aje katika nchi ya Tanzania kufanya tours ile ambayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliifungua hivi karibuni. Lakini kwa hiyo na sisi pia tumeona kwamba jumuiya tumuite mwanamuziki huyu aje na aperform vizuri kabisa kwa ajili ya kuambia watu kwamba nendeni mkatembelee vivutio viliopo Tanzania. Sisi tunamkaribisha sana kwa moyo wote mkunjufu.
Na pia deuxième vice-président, unasemaje kuhusu concert ya leo usiku?
Mimi najua kwa ajili ya leo usiku konseri itakayofanyika, kwa sababu ni mtu ambaye ni mzoefu sana, sio kwamba ndo anaanza, ni mtu ambaye ni mkongwe. Watu watarajie mambo mazuri sana na watafurahi kabisa mwanzo mwisho. Huyo ni mtu ambaye ni mzoefu kabisa, ameshaenda kupika nani concert sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hapa Tanzania sio mara ya kwanza amekuja, najua tu kabisa kwamba Watanzania wasubiri mambo mazuri kabisa na watafurahi mwanzo mwisho.
Naona kabisa deuxième vice-président amewahakikishia kwamba leo itakuwa ni leo. Usikose kwenye concert ya Koffi Olomide Mopao Mokonzi.